Kwa hiyo kama Kenya atakuwa atashinda mchezo wake, maana sisi na Kenya tutaongoza makundi. Maana Stars atakutana na mshindi wa pili wa kundi A ambaye anaweza akawa, ambao unatoa nafasi kubwa kwa Kongo au Morocco, ambao hao ni wapinzani wagumu kwetu. Umeona kitu ambacho mimi nakiona, yani nikiangalia kwa namna ambavyo wako bora kimbinu, hasa Morocco, lakini pia ubora wa mchezaji mmoja mmoja, naamini Morocco ni mshindani mgumu sana kwetu. Kwa upande wa Kongo kwa sasa hivi sio wakali sana, hata ukiangalia namna timu yao inavyocheza. Lakini mechi yao ile dhidi ya Zambia walicheza mpira mzuri sana. Hata mechi yao dhidi ya Kenya, mechi ya kwanza ambayo walifungwa, kulikuwa na mabadiliko ambayo mwalimu kwa wachezaji ambao walianza kikosi cha kwanza hawakuwa na mchango kwenye timu. Baadaye kipindi cha pili anakuja kufanya mabadiliko, anamuingiza Oscar Kabwit, nakumbuka anamuingiza Kayembe katika eneo la katikati, timu inaanza kuflow. Kwa hiyo Kongo wamekuwa wana improve kila baada ya mechi. Yaani mechi ya kwanza namna walivyocheza, mechi ya pili walivyocheza dhidi ya Zambia kuna improvement kubwa kwao.
Wana muendelezo, yani.
Kwa hiyo naona hizi timu mbili kama tutaongoza kundi, tukutana na Kongo au Morocco, tutakuwa na wakati mgumu zaidi.
Peter, ulikuwa